Zangu, huu mkutano naomba utulivu sana, ni serious. Nataka kuongea mambo serious. Mambo serious. Kwa sababu tukiendelea kuwa mabwege tunaisha. Tunaisha. Arusha, naomba mnisikilize kwa makini. Nafahamu wenzangu wote hawa, kila aliyepanda hapa ameongea habari ya kujiandikisha, kushiriki uchaguzi serikali. Naomba utulivu hapo ni jukwaa tafadhali sana. Ushiriki wa uchaguzi serikali ya mitaa na kujiandikisha kwenye daftari linaloanza tarehe 25 katika mkoa wetu na kanda yetu ya kaskazini sasa hivi inaendelea. Lakini meseji yangu haitajikita hapo sana leo. Mnafahamu nilikuwa Tanga. Tumetoka Tanga kumzika mwenzetu ambaye ameuawa kikatili sana sana, na serikali imehusika na kifo cha Ali Kibao. Sasa kwa sababu serikali inashindwa kulinda raia na mali zake, lazima tukubaliane kwamba tukiendelea kuwa wajinga, kila mtu yuko kwenye shida. Sio kama mnaelewa ninachosema jamani. Kila mtu yuko kwenye nini? Hali ni mbaya. Kuanzia uchumi, maisha yenu ni magumu sana. Mfumuko wa bei, hakuna kazi. Mama zetu wote na wanawake wote sasa hivi wako magengeni barabarani, hakuna kazi. Vijana wote wamekuwa madereva pikipiki. Kila kona ya nchi hii watu wanateseka. Kienda barabarani huko, wanaobeba soksi za mitumba ni mama wa umri wa miaka 70, miaka 50, miaka 60 kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na haya mambo chanzo chake ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nyie mnaonekana mnataka kukata tamaa. Ndugu zangu, sisi mambo tunayopitia, mimi nimeambiwa niko kwenye listi ya kuniua. Hawawezi hawa wapumbavu. Hawawezi wapumbavu hawa. Na waita wapumbavu, hawawezi. Kama ni baba yako ana mpango wa kuniua ni mpumbavu. Hawawezi. Namjua Mungu ninayemwamini. Namjua. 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 Na kikao chochote watakachokaa kunipangia mimi mabaya, kikao hicho kitapanga mauti yao. Ndio watajua nguvu ya Mungu ni ipi. Na haya maneno unasikia Lema naye yuko kwenye orodha. Wanataka mimi niingie mitini. Wanataka niogope kusema. Wanajua ukimpiga mchungaji kondoo wanatawanyika. Ndugu zangu, iko hivi. Ndiko hivi. Kwa sababu makusudi yao ni kuua. Na wanaweza wakamuua mtu yoyote. Mwenyekiti Mbowe ameitisha maandamano tarehe 23 mwezi wa 9. Kama vijana wetu watakuwa hawajapatikana Arusha, ama mnaenda kwa miguu, mnaenda kwa ungo, twendeni Dar es Salaam tukafanye maandamano ya amani. Iko hivi. Leo nimefikiria sana leo. Msipoandamana kudai hali bora ya maisha yenu, mtakufa na njaa, mtakufa na maradhi. Msipoandamana kudai uhai wa rafiki zenu, siku moja mauti itakufika wewe. Zamani ungefikiri waliokuwa wanauawa ni wanasiasa. Leo hapa nimeshapokea picha zaidi ya 3, watu ambao hata hawajulikani, sio wanasiasa. Kila siku watu wanakufa nchi. Polisi wakikamata vijana, akifika polisi akirudi ni kilema ama ameumizwa. Na nyie ugumu wa maisha umewakamata, umewaumiza, mmegeuka kuwa vibaka mpaka wa chakula. Mlichoma moto mwenzenu kwa uwizi wa kuku.
Nikaona mnamchochea mpaka na kuni na mafuta, ameiba kuku. Ukiona mtu ameiba kuku amelazimishwa na umaskini na sio dhambi. Siruhusi mkawe wezi. Kule Mushono tunaambiwa wamama wanaopika chakula zile room za nje. Siku hizi ukipika chakula kuna watu wanakusomea ramani mashambani. Unabandika wali, wakiona unabandika wali wanasogea karibu kidogo. Alafu wao ndio wanakula timing, wanajua umekauka. Unatoka nje unakuta sufuria imeondoka. Umaskini. Hapa kila vijana 10 wanaokuzunguka asubuhi asubuhi, 7 wananuka pombe, wameshakunywa pombe asubuhi. Wanakata loko kwa sababu ya ugumu wa maisha, anaona kichwa ni cha moto. Kila mtu ana hali mbaya. Ukienda hapo Shivers, wadogo zetu wa kike wanauza miili yao kwa shilingi 5,000, mnawaita makahaba na wale ni 3,000. Wewe unajua mimi sio mteja, mimi najua tu bei. Wanataka nikusupport mwanze majungu hapa? Yaani mheshimiwa anajua mpaka discount, nimechomoa hiyo. Peoples 3,000. Maneno haya tuliongea Tanga, Muheza. Muheza wakasema mheshimiwa, hata mkopo unapewa. Wale sio makahaba, wale wamelazimishwa kuwa makahaba na umaskini. Ukiona msichana anaondoka nyumbani, anakwenda kujipanga barabarani, anasubiri mwanaume ampe 3,000 auze mwili wake, kabla hujamwita kahaba muombee rehema, kwa sababu amelazimishwa na umaskini. Vijana wako barabarani wengi hawana kazi. Maana yake hoja yangu nayojenga ni nini? Kila mtu anakufa taratibu. Mnakwenda mahospitalini, hamna uwezo wa kujitibu, hakuna madawa, hamna pesa ya kufanya vipimo vya miili yenu. Wengi hapa nyie ni wagonjwa, hamjui kama ni wagonjwa kwa sababu hampimi. Mimi mwaka jana nilipima damu, nikaambiwa ni magonjwa yote sugu duniani yako boda. Lakini kwa nini niliambiwa nikachukua tahadhari? Kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kupima. Leo watu wengi wanakufa na maradhi ambayo yangetibika kama hospitali zetu zingekuwa na vipimo na sio majengo. Tuna hospitali zenye majengo na hazina vipimo, madaktari wasio na motisha ya mishahara. Una polisi mitaani wana hali mbaya, umaskini, mishahara iongezeki. Akikukuta usiku na simu ya maana, badala ya kupeleke polisi kama mhalifu, simu inakuwa ya kwake na anakubambikia kesi. Haya ndio maisha watu wanaishi. Na hatari kubwa nayoiona, mmenormalize umaskini, mmerasimisha umasikini, imekuwa kama ni sehemu ya maisha yenu. Unaamka hauli, hauli mchana, jioni hauli. Mke wako mtaji wake shilingi 5,000. Jana nilikuwa gereji hapa chini hapa Tanfoam hapa. Mama mmoja akaja anauza beseni la ndizi, anauza ndizi. Nikamwonea huruma, nikamwambia wape watu wote wale ndizi, alafu nipe bei. Watu wote wakala. Akaniambia ni 6,500. Nikamuuliza mama umetoka wapi? Akaniambia umeshauza nyingine? Akasema ndo nimezunguka, wewe ndo, yani wewe ndo mwanangu umenibariki. Nikamwambia una namba ya M-Pesa? Akasema nipe. Nikamwambia nipe namba yako. Nikampelekea 30,000. Yule mama aliondoka kwa spidi, alihisi labda nimekosea kutuma, naweza nikairudisha ile pesa. Nikajiuliza wakati anaondoka, nikajiuliza moyoni mwangu, huyu mama alikuwa anatembeza ndizi za 6,500 kilomita 20 siku nzima. Akipata 6,500 anakwenda kununulia nini watoto? Ananunua nini? Ni mkaa, ni unga, ni dagaa. Haya maisha mnayo. Sasa nasema nini? Ni bora kulipa gharama sasa ya kukataa ujinga kwa kuwa raia wenye ujasiri. Tunaenda kuandamana, wakitupiga risasi wakatuua ni sawa, kwa maana tunakufa tu.
Sijui kama mmeelewa. Yaani kwamba hali tulionao sasa hivi ya nchi, tunakufa. Tunatekwa, tunakufa. Dada zetu wanakufa na umaskini. Mama zetu wanakufa na tabu, wana pressure, wana sukari kwa sababu ya ugumu wa maisha. Vijana wote wanaogopa kuoa. Binti anaogopa kuolewa, kijana wa kiume anaogopa kuoa. Hawawezi hata kulishana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na hao watu wamekosa njia ya kusaidia. Badala yake wanawakusanya kila mara vijana pamoja. Unaona Semunge wamewarundika pale. Wameenda wakasema hawa sasa hivi wameruhusu muuze bidhaa kila mahali. Sio jambo la afya serikali kukuruhusu kuwa kila mahali ambako kunajenga fikra ya umaskini. Mimi napopita naona wamama barabarani wananishangilia, maombi yangu nisiwakute kesho, kwa sababu binadamu anapaswa kukua utukufu mmoja kwenda mwingine. Maisha ya kushinda vijiweni sio maisha salama. Na mnarasimisha umaskini. Unakuta huyu hapa anaweka bendera CCM juu, chini ni shushaini. Unamuuliza hiyo bendera ya nini? Hakwambia Mheshimiwa Lema, nalinda kazi. Haulindi kazi, unalinda umaskini. Ukiona wewe uko kwenye biashara ndogo, biashara ya mama ntilie, umekaa barabarani, unaweka bendera ya CCM kulinda kazi, haulindi kazi, mnarasimisha umasikini katika maisha yenu. Sasa ndugu zangu, nchi imefika mahali pabaya. Msitegemee kutakuwa na reverse ya haya mambo. Kuanzia miaka 20 tunaongea iliyopita, miaka 15, hali bado ni hii hii. Kila hali CCM wanapobadilisha rais, maisha yanakuwa magumu. Wakati wa Kikwete na sasa hivi maisha ni magumu. Mafuta leo lita moja unanunua mara mbili kulinganisha na wakati wa Kikwete. Wakati wa Kikwete petroli iliuzwa mpaka shilingi 1200, leo 3300, maana yake ni mara tatu. Hakuna muujiza. Sasa kinachotesa nyie ni nini? Mnafikiri hali mmeumbiwa na Mwenyezi Mungu. Na wanawaambia vijana tumewaruhusu wajiajiri. Ukiona wewe ni tingo wa daladala, ni dereva bodaboda, ni dereva bajaji, fanya utafiti. Ukimwona mtoto wa mbunge humo, wa mkuu wa mkoa, wa mkuu wa wilaya ama wa rais, jua hiyo ni kazi. Hao vijana wanakufa kila siku maelfu maelfu. Sasa nyie mmeingia hofu. Nimefanya mimi mikutano, unahutubia watu, unaona watu wana hofu, unasema na mimi nikata tamaa, kazi hii siifanyi tena kwa ajili ya binadamu, naifanya kwa ajili ya Mungu. Hakuna watu wanachosha kama nyie. Hakuna watu wanavunja moyo viongozi kama nyie. Hata wale waliokwenda CCM walisoma demina na mudi yenu kuhusu mambo serious. Nchi hii mpira unapata ushabiki kuliko maisha ya jirani yako. Anaweza akauawa mtu mkachukulia ni jambo la kawaida. Msipige kelele, msiungane, msikasirike, msichukie. Lakini hamwezi kukosa mpira ama kuvaa t-shirt ya Yanga na Simba. Nyie wote tunaposema tunataka mabadiliko ya tume huru na katiba mpya, hamjawahi kugeuka kuwa mabango ya kuvaa t-shirt za kudai katiba mpya, ila mnavaa t-shirt za mipira. Kwamba leo nchi hii mpira una thamani kubwa kuliko maisha ya binadamu. Mnasikia maiti ziko barabarani, mnasikia watu wameuawa, mnasikia polisi wanabambikia watu kesi, na mnajua, mnasikia ni jirani zenu, amchukue hatua. Na ndio maana Mungu anachapa kiboko kila mtu katika nchi hii. Hakuna watu nchi hii ni sadism. Sadism ni watu ambao hawajali kabisa maisha ya wenzao. Nchi hii ni nchi ya ajabu. Mnaitwa katika mambo ya msingi amchukulii maanani, lakini ya mambo ya kishabiki mnatilia maanani. Huyu boya nani, mkuu wa mkoa nani? Makondo.
Amekuja hapo na maigizo yake ya pikipiki, kachukua vijana, maigizo, drama, sifa za kitotototo, kapeleka vijana Kisongo. Kesho yake tunasikia vijana wamekufa. Hatua haijachukuliwa, aliyefiwa hajadai hata fidia kwamba huyu mkuu wa mkoa amedanganya watoto wangu. Hawajasomea kuendesha pikipiki za mazoezi. Hakuna pikipiki za sports. Pikipiki inayofanya sports moja inauzwa mpaka milioni 70, sio toa milioni 2 hii, haina hata shock up. Vijana wamekufa. Unashangaa imepita kawaida, kama vile hakuna kitu kimetokea, lakini watu wamelala. Na wachungaji wanakuja na wao wanazika kawaida, wanasema ni mpango wa Mungu, kumbe ni ujinga wa mkuu wa mkoa. Huyu tumemzika Medi juzi kule Tanga, sio mpango wa Mungu, ni mpango wa serikali. Nani amekwambia Mungu anaua hivyo? Na tumezoea watu wanakufa, watu wanaumia, mtu anampeleka hospitali mke wake, daktari anamwekea damu, labda ni mjamzito, anawekewa damu ambayo sio grupu yake, hawakumfanyia uchunguzi wa kina, kaongezewa damu, mama anafariki, mchungaji anakuja anasema ni mpango wa Mungu. Ni uzembe. Jamii mnasikia, mnaona mambo ya kawaida. Mmehalalisha umasikini na maisha magumu kuwa sehemu yenu ya maisha. Mmehalalisha ukatili kuwa sehemu ya maisha kila siku. Watu wanaumia, watu wanateswa, umaskini unadhalilisha watu. Sasa badala yake mnataka kukata tamaa kwenye wakati ambao ndio tunapaswa kuungana na kuwa wakali na kusema twende utupige risasi, tunakuja kuandamana kwa maandamano ya amani. Ukituua sawa, kwa sababu hata hapa tulipo tunakufa. Kuna stori moja kwenye Biblia ya wakoma. Wakoma sio? Mnajua? Wakoma na Washami sio? Wale wakoma walikuwa wamekaa wanasikia njaa. Wakasema tukiendelea kukaa hapa tutakufa na njaa. Lakini tukienda jeshi la Washami linaweza likafanya nini? Likatuua. Lakini wakasema lakini kwa sababu tukienda wasipotuua tunaweza tukapata chakula, lakini na wakituua na hapo watakufa, basi twendeni. Wakituua ni sawa, kwa sababu hata hapa tulipo tunakufa. Wakaondoka. Mungu akaweka kishindo kwenye ukoma wao. Wale Washami wakakimbia, wakajua wamevamiwa na jeshi la Israeli. Kumbe ni watu walifanya maamuzi ya imani na ujasiri. Hapa Tanzania tulipofika, tunatakiwa tuseme hivi, sawa, mimi nakaa mbele. Sawa, wakiniua sawa, wasiponiua siku moja nitakufa, kwa sababu hata hivyo wananivizia kuniua. Kwa hiyo bora niandamane kupinga mimi kuuawa na watu wengine kuuawa, atakuja kupona mtoto na mjukuu wangu katika upumbavu na mfumo wa aina hii. Tusipofika kwenye hiyo level inaitwa tipping point, ambayo mimi nimefika kwamba tunafanyaje sasa, tunaishije sasa? Jiulize leo maisha unaoishi wewe, mtoto wako atakuwa nani? Mtoto wako atakuwa kibaka, kwa sababu hasomi vizuri, ali vizuri, alali vizuri, ana malezi ya baba na mama, kwa sababu baba anaondoka asubuhi nyumbani, mama anaondoka asubuhi nyumbani, mtoto anakaa mwenyewe. Mama ni mama ntilie, baba ndiye bodaboda. Mtoto ana malezi ya wazazi, anakuwa bila nidhamu, anakuwa bila kuelekezwa. Maana yake nini? Unazaa mtoto ambaye atakuja kuuawa mbele ya macho yako. Ndio maana leo wazazi wengi wanazika watoto kuliko watoto wanavyozika wazazi wao. Umekaa nyumbani, unaambia mtoto wako ameiba simu kule stendi, wamemkatakata, wamemchoma moto. Mama analia kwa sababu mtoto akupata malezi ya wazazi. Kwa hiyo hichi kinachowatia uoga hamjakikwepa, mnakufa polepole, na hatari zaidi mnakufa mnaua mpaka generation ya 4 ya kizazi cha kwenu. Sijui kama Arusha mmenielewa. Mimi Mimi nikiharibu maisha yangu, naharibu maisha ya mtoto wangu. Nikiharibu maisha ya mtoto wangu, maisha ya mjukuu wangu yataharibika. Maisha ya kitukuu changu yataharibika. Ndio sababu kila kizazi duniani kinapaswa kulipa gharama kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Hatujazaliwa tujenge nyumba na kuendesha gari. Tumezaliwa kuandalia waliokuja nyuma yetu kuwa na maisha bora na sehemu salama zaidi duniani ya kuishi. Hilo ndilo kusudi la kuishi. Kusudi la kuishi sio kulala na mke wako na kuzaa. Hizo ni raha tu za kuishi. Kusudi la kuishi ni kumjali na kumpenda jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa tunafanya nini? Tunafanya nini Arusha? Lazima tuamke tena. Lazima tuamke tena. Huu ujinga unaoendelea wa kuteka watu Arusha, leo tu nimepelekewa picha zaidi ya 2. Naambiwa mheshimiwa amepotea. Vijana ambao hawako kwenye siasa, maanake nyewe wote mtaisha. Msipoisha kwa kutekwa, mtaisha kwa magonjwa ya figo, kwa sababu mna umaskini wa kutosha. Na kwa sababu ya ugumu wa maisha mnaanza kunywa pombe asubuhi kukata stress badala ya chai. Mnaangamiza figo, mnaangamiza maini. Leo nchi hii vijana wanaokufa na magonjwa ya figo ni wengi kuliko wazee, kwa sababu ya chakula na kwa sababu ya pombe na kwa sababu ya maisha mabaya na kwa sababu wengi wanatembea na pressure kwa sababu ya ugumu wa maisha na hawajui kama wana pressure, na pressure inaua figo. Kwa mnakufa. Hakuna hali yako salama. Lazima tulipe gharama ya kutafuta usalama wetu, usalama wa watoto wetu na usalama wa vizazi vinavyokuja. Na serikali, sikilizeni, hasa Rais Samia, angalia sana watu waliokuzunguka. Ndugu zangu, nchi hii, nchi za Afrika hizi ndio nchi peke yake duniani ambako mwanasiasa ni tajiri kuliko mfanyabiashara. Duniani kote mwanasiasa sio tajiri kuliko mfanyabiashara. Nchi hii wanasiasa wana hela kuliko wafanyabiashara. Watoto wanaosoma international school sio wafanyabiashara, ni wa wanasiasa. Wake wa wanasiasa na watoto wanasiasa hawatibiwi hospitali mnazotibiwa nyie. Wao ni India, Marekani, Uingereza. Shule mnazosoma watoto wenu ni shule ambazo watoto wanakwenda kukua, hawaendi kusoma. Ndio maana hata waziri anayesimamia elimu Mkenda, mtoto wake hasomi shule za Tanzania za kata, anasoma international school, ada dola 10,000, 12,000. Sasa kama anasimamia elimu, aiamini elimu anayopatiwa mtoto wako, we mtoto wako kule anakwenda kufanya nini? Kujifunza baba na mama anakula basi. Afya wanaoambia tumeboresha afya ile, hawaamini hizo hospitali, hawaamini vipimo. Akitaka kupimwa damu anakwenda kupimwa damu India, lakini wewe anakuambia tumejenga dispensary Sokoni Wani. Ukienda kwenye ile kituo cha afya unaweza ukatibiwa UTI, malaria na typhoid. Magonjwa mengine yote hawana uwezo nayo. Hii hali ni mbaya ndugu zangu, tuna hali mbaya, na namna ya kuikabili ni kuikabili kisiasa. Mahali tulikofika haihitaji ufunuo wa kimungu tufanye nini? Mahali tulikofika ufunuo wa kimungu ni watu kuwa majasiri na kuingia barabarani na kukataa utumwa na haya mateso ambayo Watanzania tunapitia kila siku. Na ndugu zangu, tukijenga umoja, tukijenga ujasiri, tunabadilisha nchi. Kenya juzi watoto wadogo Gen Z miaka 20, 18, 17 waliingia barabarani bila chama cha siasa. Bila chama cha siasa wakaingia barabarani. Rais wa nchi kwa mara ya kwanza akaenda Twitter na Clubhouse kuongea na watoto ambao hawana kiongozi, alafu wanamtukana huko. Raila akaingia kusaidia. Ruto alikuwa anaondoka, Raila akaona hii fujo ikiendelea Jeshi litachukua nchi, na jeshi likichukua nchi, nchi itaharibika. Wakaanza kuwatafuta na wale watoto, wakaanza kuwapa na kazi, kuwaajiri. Watoto hawakuongozwa na mtu, waliongozwa na mtandao. Walikuwa wakiwa wawili leo, kesho wanaingia barabarani mara tatu. Wakiwa watatu, kesho wanaingia barabarani. Ikafika mahali mpaka nyumbani kwao Ruto, watoto wakaingia nyumbani kwao. Bahati nzuri nini? Polisi na wenyewe wakaanza kuogopa kuua. Watoto wakawa wanachukua self na polisi. Jeshi likaingizwa barabarani. Mahakama ikasema hapana, rudini kambini. Ruto akasema niko tayari kuongea na hao watoto. Hawana kiongozi. Hawana kiongozi.